Laiti ningejua ningekuwa ukiwa tumboni kwa mama yako, lakini nilitegemea kuona kizazi kilicho bora, kumbe ni msaliti.
Umeniua, hujaniua, mimi sijali. Mimi naangalia kiti nilikuwa kitamani sana kwa muda mrefu.
Usaliti ulionisaliti mimi na wewe utakuja ukurudie zaidi yangu mimi.
Utawala wa kichawi ulioutaka upo juu yako. Chukua fimbo ukawe mtawala.
Hakika nyinyi ni waaminifu. Kushika kwangu fimbo, wachawi wote watakuwa chini yangu.
Shemeji, hivi haya maisha mpaka lini? Unajua mimi nimechoka.
Hata mimi pia nimechoka. Yaani katika watu wote humu ndani hakuna hata mmoja ambaye hajachoka. Kila mmoja hali hii inamsumbua. Kila mmoja hali hii inamkera. Kwa hiyo kila mmoja amechoka shemeji.
Kisha mume wangu ananipigia simu kila siku. Yaani simu zinapigwa mpaka ifikia kipindi ananiambia anataka kunifuata huko. Shemeji, nafikiria tena mimi sina ndoa. Yaani talaka naiona kabisa, mabegi nginja nginja.
Sikiliza shemeji. Kila mmoja hali hii inamtatiza. Kila mmoja yuko kwenye janga hili hili ambalo wewe unalifikiria. Nisikilize shemeji. Kama kuna mtu ambaye humu ndani ana feel furaha labda kutokana na mazingira, atakuwa ni chizi. Lakini kila mmoja anaumia, kila mmoja anaumiza kichwa.
Shemeji, mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa kukaa humu ndani. Shemeji, tafuta njia ili tutoke.
Yaani unachotakiwa ukielewe ni kwamba hakuna namna tutakayofanya pasipo kuchukua hatua. Sijui kama unanielewa. Wewe kama unajihisi kwamba nani shemeji yangu anakupigia simu, sijui anakufanyia nini, cha msingi hapa ni kutoka. Tutoke mimi na wewe twende kule nje. Na wewe pia umeshindwa kutoka.
Shemeji, unaongea nini? Sijatoka tena mimi na mama kufanya kumshika mkono pale getini turudi tena humu.
Lakini bibi amenisaidia, nimeingia ndani. Nimeingia ndani, nyumba nimeiona. Na kama nyumba naiona na mazingira yote yanaonekana, na kwamba geti ambalo tunatakiwa tutoke ni lile pale linaonekana. Hivi kwa nini tusichukue hatua tutoke hapa, mguu wangu mguu wako, twende kule tukatoke nje?
Shemeji, mimi sina neno. Kwa kuwa mimi mwenyewe nimechoka kukaa humu ndani, nahitaji kwenda kuangalia familia yangu shemeji. Tuondoke tena tusichelewe.
Mbona hujaleta kitu ambacho tulikubaliana?
Nimejaribu kuchukua kwembe lakini imekataa. Inavyoonyesha nguvu zangu hazitoshelezi kuchukua kwembe.
Mbona ukusema nguvu zako hazitoshi ili nikuongezee ukachukua ile kwembe?
Sikujua kama nguvu zangu hazitoshi. Unaweza ukaniongezea ili nikachukue kwembe?
Ndiyo, naweza kukuongezea, lakini kwa mkataba mwingine.
Mkataba mwingine? Mkataba gani tena huo?
Nahitaji damu ya mchawi mwenzako ili iweze kunisaidia kuweka tambiko kwenye kwembe.
Sikia. Acha mimi nifungue kwa sababu ulishafungua ukashindwa, sawa? Shemeji. Huko ndani nje.
Nilikwambia shemeji, humu ndani hakutokeki kirahisi. Hiyo ndo house.
Sasa Shem, mbona nje panaonekana tu vizuri?
Kunaonekana shemeji, panaonekana kweli. Na tunapaona na tumetoka na tumerudi tena ndani. Humu ndani hapatokeki shemeji yangu. Nilishakwambia.
Fahari yangu mimi ni nini? Au fahari yangu mimi tabaki kuwa uadui tu?
Nitakupa kiti cha utawala. Utachukua nafasi ya mwali wa zamani, mkalia kiti cha utabiri.
Mimi sihitaji kiti cha mwali wa zamani. Mimi nahitaji kuwa mchawi mkuu.
Vyote utavipata kwa wakati. Kikubwa nachokihitaji ni kwembe.
Kama ni hivyo, hakuna shida. Niongezee nguvu.
Mwanangu, leo mimi nimeota ndoto.
Ndoto gani mama?
Nimeota napambana na mtu. Lakini huyo mtu nimepambana naye amenishinda, akaniua.
Ndoto gani hiyo mama?
Mwanangu, nimekufa kabisa. Na huwa naotaga ndoto nyingi sana za kutisha, lakini hii inanipa hofu sana, nakosa amani sana hii ndoto.
Ila usijali mama yangu, hiyo ni ndoto tu. Hamna kitu kibaya kitakachotokea.
Hii ndoto naotaga ndoto nyingi nyingi tu za kutisha, tena za kutisha kweli, lakini kwa hii hapana.
Inanitia hofu sana. Napata hofu kwenye amani. Haya ni sina amani yoyote.
Mauzauza ya nyumba hii ya kutwa nzima, ukilala lazima uyaote. Hicho ndicho kitu ambacho hujakijua. Hata mimi nikilala ni kuota mauzauza tu mpaka naamka. Mama, hayo ni ya kawaida mama yangu. Yaani usikose amani kabisa, hiyo ni kawaida. Hauwezi kufanyika chochote kibaya. Mimi nakwambia. Maana mambo yote yanaendelea humu ndani mama, ni ndoto tosha. Usijali mama yangu.
Hapana. Si kwa ndoto hii mwanangu. Hii ndoto inanipa hofu. Yaani kila ninavyojaribu kuvumilia, kila ninavyojaribu kujipa amani, lakini bado hii ndoto inajirudia.
Hapa tunachotakiwa kupambana mama, tujue namna gani tunaweza tukaondoka kwenye ile jumba.
Hilo ndio neno. Lakini kusema kuwa na amani zaidi, sina amani. Lakini hilo la kuhama, tuondoke kweli humu ndani. Haya.
Yaani mwanangu huwezi kuamini. Yaani tangu nimeingia kwenye hii nyumba hapa, yaani kinachonisumbua mimi mwanangu ni kupambania kutoka. Yaani nyumba ina mazonge balaa. Hamna ndo nakupanga mwanangu. Yaani hapa oya, shida haziishi yani kila kukicha, kila dakika, kila sekunde. Yaani hapa ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba naweka mazingira hii familia mimi naitoa, kwa sababu yani wote huku mimi mwenyewe nimekwama, familia yangu imekwama, kuingia kwenyewe nimeingia kimazabe. Yaani unamjua bibi yetu yule. Yaani bibi mimi ndo kanisaidia kuingia ndani. Sasa nimeingia ndani humu, kutoka ndo kipengele ndugu yangu. Hebu subiri kwanza. Huyu mtoto ni nani? Na umetoka wapi? Hao ndio wenyewe mnaosumbua familia yangu.
Muulize mkeo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 alifanya nini?
Kama kuna makosa mke wangu ameyafanya, kwa nini muyafiche? Mnaweka mafumbo, si mniweke wazi?
Siku zote kipofu haambiwi kutazama, kinachofuata kifo.
Hicho ndio kitakachonifanya nisikubali familia yangu kufa. Hilo lazima ulielewe.